Nimekuwa nimepata deals pale kwa Vunja Bei, si ndio?
Yes.
Alikutafuta mwenyewe Vunja Bei?
Yes, I'm so proud of that jamani. Boss wangu alinitafuta mwenyewe, tukaingia mkataba, so I'm a brand ambassador of Vunja Bei Company.
Alikutafuta mwenyewe?
Alinitafuta mwenyewe.
So kwanza alikupigia simu alikwambiaje?
Jamani.
Alikupigia simu au alikufuata DM?
Alinifuata yani kwenye namba yangu kaniambia hello, hivyo tu tukaongea.
Alikuwa na namba yako.
Yes.
Ulikumuuliza umeipata wapi?
Eh, jamani. Yule mtu mkubwa ujue. Bosi wangu mtu mkubwa. Ashinde kupata namba ya mtu yoyote.
Na ulivyosikia tajiri Vunja Bei hawa.
Nilifurahi kwanza kwa sababu it's a huge company, ina opportunities nyingi, inalipa vizuri we. We. Ah, lazima Analipa vizuri sana, nisiwe mwongo.
Vunja Bei kumbe analipa vizuri eh? Okay. Na umeingia mkataba naye kwa muda gani?
Mwaka mzima tumeingia. Ikibidi miaka.
Maana Vunja Bei yule na yeye.
Amefanyaje jamani bosi wangu namsingizia.
Wanamsingizia jamani, jamani Pinela
Ah, namsingizia. Maneno yapo. Maneno yapo, lakini yani katika kitu ambacho yani namshukuru Mungu ni kupata boss ambaye ananipenda, ni ananijali, ni ananitekea. Hiyo
Unajua anajali wanawake sana.
So mimi ni modo wake.
Eh?
Ila ndiye ananipenda.
Mume wako ulimwambia anafanya kazi na Vunja Bei?
Hana shida.
Okay.
Tena na anajua we are very best friends.
Ah, okay. Sa mambo ya best friend.
Na tupo same kila wote. Yani kila sehemu tuko wote.
kila sehemu.
Yani ukimkuta mwenyewe ni mara moja moja sana.
Ah.
Eh.
Ah, kila sehemu.
Si modo wake sasa, si ndo namwakilisha yeye.
Sasa umesema kila sehemu unakuwa naye.
Yes.
Kwa hiyo akiendaga South Africa, Dubai, China kule.
Yani nipo naye bumper to bumper.
Ah, mambo ya Vunja Bei. Jamani jamani, kila sehemu yupo.
Yes, nipo naye, yes.
Pinela, alafu nasikia umehama kusali kwa Masanja pale Free Church. Nikasema Pinela pamoja na kwamba ana muonekano mwingine sasa hivi tena kumbe kahama hadi kanisa.
Jamani kweli Roja, mimi ni mwama yule baba. Naanzaje? Nguvu natoa wapi? Haijawahi tokea bana. Yaani Bishop is my spiritual father mpaka leo na atabaki hivyo. Narudia tena jamani. Baba yangu Masanja mumwache, he's my spiritual father milele na atabaki hivyo. Sema tu yani ile tu wakati mwingine naalikwa kwenye makanisa mbalimbali, wakina Christina Shusho, Mama Lilian Mwasha, they are my mothers. Kwa nini nisiende? Sasa from there sasa people are judging, labda kama mama anasali huku, no, ni mwimbaji pia jamani, wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo yani msini judge, don't judge me bwana.
Mara kasema umehama sijui kwa sababu unasali sehemu nyingine.
Sisali sehemu yoyote zaidi ya pale. Yaani lile ndio kanisa langu kwa baba yangu Masanja, lile ndio kanisa langu na litabaki.
Unasema umehamia kwa Shusho.
Ai jamani, yule ni mama yangu, ni mama mlezi, ananilea na nasali pia kwake wakati mwingine. Kwani jamani binadamu.
Nikasema amehama kwa Masanja, amehamia kanisani kwa kwenye kanisa la Christina Shusho.
Hamna bwana, hamna. Mimi nasali kwa baba, that's my spiritual father. Yule ndo ambaye alinichukua mimi mdogo, ni akaniozesha mpaka leo hii ninafanya hichi, ninafanya hichi na ananisimamia. He's always there for me. Sijawahi kuama.
So Shusho pia ni rafiki yako, si ndio?
Ni mama yule.
Ah, ni mama.
Eh, mama mama. Eh. Ni mama yangu yule. So of course yani hata kwenye hizi mambo hapa kati nilivyotokea kuhusu zile skendo za mimi na Fred, kwa nini labda mpo pamoja, labda ndio umeachana kwenye ndoa yako hivyo. Mama ikabidi aniite kwanza, hebu njoo kwanza unieleze hizi kazi unazozifanya hazileti shida yani kwenye ndoa.
Maana kweli nilisikia hata mimi mwenyewe kwamba si Fred Vunja Bei amevunja ndoa yako.
Eh.
Sasa hivi ndio uko naye kwenye mahusiano, ndoa imekufa.
Yani Fred Vunja Bei ndo mtengeneza ndoa yangu.
Anaitengenezaje na kati mbomoaji yule?
Yani anaitengeneza ndoa yangu.
Anaitengeneza huko anaibomoa kwa mbaya.
Anaibomoa. Yeah.
Fred Vunja Bei mbaya yule baba.
Ni boss wangu bado. Hata sio mbaya. He's a very good boss, trust me. Alafu ni muelewa sana. Mimi
Hivi hizo rumors uliziona watu wanasema kwamba Fred Vunja Bei amevunja ndoa yako eh?
Mpaka kesho. Mpaka kesho watu wanasema.
Shusho alikwambiaje baada ya kusikia hiyo rumors?
Akasema tu mwanangu vipi, nikamwambia hamna. Tupo tu wote tunafanya kazi. Naambia mimi eh.
Hamna kitu bana.
Okay.
Watu wa relax.
Wasanii wa nyimbo za Injili wanakuchukuliaje wakikuona mitandaoni, namna ambavyo unajishaubedua, unajishaua shaua nini?
Kwa kweli I think
Najua zile zile za kuforwardiana pale zinakuwaga nyingi sana.
300, 400. Wananishangaa itakuwa naona sana tu, lakini sasa somehow they understand. Wanajua kabisa Pini yupo kazini, lakini she's still a woman of God. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na mama yako Christina Shusho, ni msanii gani wa nyimbo za Injili ambaye ni mdada mara nyingi mko close?
Okay, kuna Bella Kombo, mimi naongea naye sana. Yeah. Wengi, wengi, naongea na watu wengi. Naongea na wengi. Yaani karibu wote. Yeah.
Na kuna wengine tukienda kwenye kuabudu kule tunapokuwa kwenye mikutano yetu, wengine wakikuona wanakuogopa, si ndio?
Sana.
Wacha, nilijua hiyo. Amekuja.
Ah, kaja.
Unawaona kabisa kama wanakuteta kidogo, si ndio?
Eh, lazima. Why not? Yaani kutetwa utasemwa tu. Yaani uwe mzuri, uwe mbaya, utaongelewa tu kwa vyovyote vile.
Ukiona hivyo ujue nyota yako kali.
Balaa. Balaa.
Sawa, kwa mfano labda let's say kuna kampuni ambayo pia anamwangalia we got new model in town Pinela, wanatamani kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye?
Yaani kwanza hakikishe yani brand yake iko vizuri na analipa vizuri.
Okay.
'Cause I'm a very selective yani kwenye brand. Yani njoo, yani mimi nakusikiliza, yani mimi nakusikiliza nini unataka na tufanye nini na tufanye nini, na trust me, huwa nikimtangazia mtu yoyote anauza.
Kweli?
Hiyo ndo neema ambayo yani Mungu amenipa. Naenda. Yeah.
Pinela, unakunywa pombe?
Hapana.
Do you smoke shisha?
Nope.
Tangu umezaliwa?
Ah, ah, huo uongo sasa. Uko huko.
Maana wakati naangalia hapa na tumewekewa nilikuwa najiuliza mimi situmii.
Unajaribu. Jamani, this is not pombe jamani. Hii sio pombe bana.
Ni nini?
Hii ni more energy.
Unasema Moet?
More energy.
Ah, nimesema Moet.
Ah, ah, hiyo sijai kuinywa.
Unaijua Moet? Ah. Ukimsikia mtu kwenye mitandao anasema Pinela amekuwa mdada wa mjini, unamjibuje?
Ni sawa. Si fikra zake. Ni sawa tu. Yani judge me however you want me to judge. Lakini mi sio mdada mjini bana. Kuna wadada wa mjini. Mi sio mdada wa mjini. Sio mdada wa mjini.
Okay.
Yeah.
But you have friends wa wadada wa mjini.
Yes, why not?
Okay.
Marafiki, si binadamu nao jamani, kwani uso.
No. Wana kuinvite kwenye ma house party nini?
House party ndo sio mambo yangu. Sio mambo yangu.
Okay.
Sio mambo yangu. Yeah.
Sawa. You have few friends ambao ni watu maarufu, sio?
Yes, wengi. Afu tunajuana.
Nakumbuka last time nani Diva nini?
She's also my friend. Yupo. Yupo. I think alafu na interview naye.
Okay.
Yeah.
Nice. Rafiki yangu pia Diva.
Oh, sisi wote ni marafiki.
Okay.
Yeah.
Na masuperstar. Nakumbuka last time pia nilisiaga hivi na nini Konde naye alikuwa anakusumbua sumbua. Ameacha siku hizi eh?
Jamani, yule ni mume wa mtu mtarajiwa na dadangu Kajala, waacheni jamani. Waacheni kwa sawa, ni waacheni. Waacheni waoane bwana. And I'm telling you, katika couple ambazo nazikubaligi ni ya Konde na Kajala, alafu wakiachanaga natamani niwakuje, niwatie makofi, ni nini shida? I'm telling you, yani naipenda sana ile couple. Yani nikisikiaga sijui mara niwaelewani mara tunarudiana inaniboa sasa, natamani kuwashikaga niwakunje ninyi, hebu kuweni basi. Oa.
Lakini Konde Harmonize tunaongea naye.
Hapana, hapana, hapana. He was my brother then tuko tunaongeongea, lakini sasa hivi no.
Sio kama zamani.
Mume wa mtu aheshimiwe, mke wa mtu aheshimiwe. Yeah.
Sawa, na watu wa kuheshimu nao.
Yeah, watu waheshimiwe.
Sawa. Sorry. Wakati tunamaliza maliza interview. Nataka nijue gharama ya hizo ambazo umevaa. Ni real gold.
Jamani, kutoka chini mpaka juu. Wao ndo wasamanishe jamani, how much? Kwani wao yani ndo wananionaje?
No, tuanze kwanza kwenye kabla before ujiendelea vitu vingine.
Yani pete zangu za ndoa au
I Bei gani?
Iko wapi? Hii sasa ni bei, ni siri yangu.
Inafika milioni 5.
Talogwa Roja. Talogwa, eh, nitalogwa.
Si maximum labda bei ya chini?
Milioni 6 na Eh.
Milioni 6. Hiki tu?
Iko tu.
Okay.
Yaani bado hapa ndo sisemi. Hii ni tatu na
Milioni 3. Sasa hii milioni 6, hii milioni 3 zote mbili au?
No, yani kila nini, kila moja ni na bei yake.
Ah, okay. Na pete ya ndoa? Pete ya ndoa
Hizi ndo kabisa, yani nisiongee, nitalogwa.
Inafika milioni 8, 10,
Alijipangaga sana zaidi bana.
Zaidi ya milioni 10.
Yes, it's pure diamond and gold.
Ah, bei gani?
Eh, very expensive. Vibaya mno.
Milioni 10, 20, 20, 30.
Zinazidi. Zinazidi Roja. Zinazidi.
Ah, bwana wewe umeshindikana. Kwa mtu akikata kidole hicho tajiri.
We, nazitunza hizi balaa yani.
Ah, okay.
Yeah.
Na masikioni? Eleni?
Masikioni sio bei sana. Milioni 1 na
Milioni na moja.
Eh.
Eh, bwana, kumbe shemeji alijipanga.
Ah! Na pia napiga kazi Roja.
Okay. Kwa siku wewe matumizi yako ni bei gani?
Haisemi natumia hela nyingi sana kwa siku. Hey, ya, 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 hai. Kwa sababu yani, of course mi napenda kula vizuri, kuvaa vizuri, kuonekana brand all the time, kwenda sehemu nzuri. Kwa hiyo niki kwenye 2M inatosha kabisa.
Milioni 1 kwa siku.
Yeah, inatosha kabisa.
Ah, tutafute hela. Yaani matumizi ya siku moja.
Inatosha kabisa.
Ni rangi tu au ni nini?
Bana, sio rangi, ni lifestyle ya mtu.
Okay. Mambo ya mjini.
Mjini kumenoga. Yeah.
Baadaye tumekuwa na wakati mzuri ya kupiga story na ndugu yangu Pinela muda mrefu sana. Najua for long time hujawahi kumuona na nitaka kujua juu ya muonekano wake ambao pia umekuwa ni gumzo sana mitandaoni, kila mtu akizungumza la kwake kwamba Pinela amefanya surgery na nini. Pinela yeye amesema kwamba sio surgery, ni dawa za Kikorea ambazo pia mara nyingi amekuwa akizinywa, au vipi eh? Si ndio? Eh, nice. Kama ukitaka dawa za Kikorea mtafute Pinela.
Itafuteni jamani. Kwa 120,000 yako tu, alafu kuna za 65,000 pia.
Nice, nimependa. Mimi naitwa Roger Mastori, tupia comment yako hapo chini, niambie juu ya muonekano wa Pinela ambao uko nao sasa hivi na wa zamani. Je, kwako unaona alikuwa anapendeza side gani? Mimi naitwa Roger Mastori, bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.